Bwana, ukanene na Bwana, mwambie ni asante kwa sababu ya neema na rehema. Mungu alituumba ili tukapate kumwabudu, na tumekuja katika nyumba yake ili tukapate kumwabudu. Hilo ndilo kusudi kubwa Mungu alimpatia mwanadamu. Na kama unaweza ukainua tu sauti yako ukaanza kumwabudu Bwana, ukamwambia Bwana ni asante, ukamwambia Bwana anastahili. Katika jina la Yesu Kristo, nataka tuchukue hiyo fursa umwambie Bwana tu ni asante kwa sababu amekuleta katika nyumba yake ili ukapate kumwabudu. Ukamwambie Bwana ni asante kwa ukuu na neema yake. Amekulinda kutoka Jumatatu, amekufikisha Jumapili. Wiki mzima tumeona mkono wa Bwana. Wengine wamelazwa mahospitali, wengine hawakuweza kuona siku kama ya leo, wengine tu shetani amewaingililia, wengine hawezi wakafika katika nyumba ya Bwana, lakini mimi na wewe tumepata kibali asubuhi ya leo ili tuje na tukapate kumwabudu. Mwambie ni asante. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Kadima alufa kabiadoni mayanta lokobo di maanza kadia mazoko tololoboboza katalibi ando dia mazai lokekidima azo kataliba yonda dia mazai lokokoza kapapa rika dodimayanta liboshatai rika zopo libahanda prika zai dia malobi ado kazia baleanda dia mazaya triba alokiza abiakoza kadia mazaya livo katalibo shatai rikokoza kapapa rida andodima azoka lokeke dima azopi kadia mazaya likokoza kapayona dia mazaya loko prokodia zai mikoziba hando lipai kadia mazoko tolololo sheketeria dalalababo rikandori mama sheketeria tolololo babo rakatalalababo sheketeria tolololo babo rikozoko tolololo babo zakatalababo likayonda dia mama mama rikadorima ya zatalalababo zeketeliantalalababo. E Mungu wa miungu umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tuna kuinamia. E Mungu wa miungu umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tuna kuinamia.
Yesu anastahili. Mwambie Bwana Yesu anastahili asubuhi ya leo. Yeye ni wa ajabu, ametuamsha, ametuleta katika nyumba yake kusudi tukapate kumwabudu. Baba, tunakiri, tunatangaza ya kwamba wewe ni wa ajabu. Asante kwa sababu ya siku njema. Asante Bwana kwa uzima na uhai. Asante Bwana kwa maana umetuleta katika nyumba yako Bwana. Tunatangaza ya kwamba wewe ni wa ajabu. Tunakuinua, tunalibariki jina lako. Umetukuka Jehova, takatifu ni wewe Mungu ishie milele. Asante Bwana kwa kuwa nguvu, shukurani ni kwako. Uinuliwe na upewe sifa duniani na mbinguni. Tunakuinamia, tunasema wewe ni wa ajabu. Uinuliwe Baba. Asante Mtakatifu, asante Mungu wa majeshi, asante Baba wa milele, asante kwa maana una neno katika dima alufi kabiaduri mayanta lipo koziki biando dia mazaya. Holy Spirit of the Lord, we worship you. We bless you, Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Halakaduri mazaya. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta, naleta sadaka za sifa,
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
heshima na mamlaka.
heshima na mamlaka zipokee.
Takatifu, mtakatifu, unakuita na kuita mtakatifu.
Takatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Unaleta, naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana,
heshima na mamlaka,
heshima na mamlaka zipokee.
Takatifu,
Takatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu.
nakuita na kuita mtakatifu.
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Baba, tunasema wewe ni mtakatifu, tunalibariki jina lako, tunakuinua. Asante Bwana kwa kuwa ni Mungu, hatuna mwingine ila ni wewe. Pokea sifa, utukufu na heshima, tunatangaza ni zako Bwana Yesu. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu ishie milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, watu wote waseme amen. Patia Bwana Yesu sadaka za makofi. Nasema mpe Bwana Yesu sadaka za makofi. You may be seated in heavenly places in Jesus' name. Kwa sababu ya neema. Amen. Nataka nishukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya neema, rehema na kibali, na hata kwa kuwa ametupa siku ya leo ili tukapate kumwabudu. Na sababu moja, Mungu alituumba sisi kama wanadamu, alituumba ili tumwabudu. Na huo ndio ulikuwa ni mpango wa Mungu tangia pale mwanzo, ili mwanadamu akapate kumpa Mungu sifa. Lakini shetani akiwa mbinguni akatamani kukiinua kiti chake juu ya kiti cha Mungu, na akataka kupokea zile sifa, na akataka kuketi mahali pa Mungu. Na alipojiinua akafukuzwa kule mbinguni na akatupwa duniani.
Mahali ambapo ni makao ya mwanadamu, na ndio maana maandiko inasema ole wao wanaokaa duniani, kwa kuwa mshtaki wao ametupwa. Na kila wakati shetani huwa anaenda mbele za Bwana na huwa anatuaccuse. Na shetani ako na right hata ya kwenda mbele ya Bwana siku ya Jumapili na kumwambia, ninaona kuna watu wamekusanyika kanisani na hawataki kukuabudu vile inapaswa. Na hapo ndipo shetani huwa anaomba nafasi ili akapate kukanyangia baraka za wanadamu. Na mara nyingi huwa tunajiuliza what is not happening with our lives, simply because things are not working the way they are supposed to work. Lakini ukiangalia vizuri utatambua ya kwamba sometimes huwa hatujarogwa, ni sisi tunajiroga. Huwa hakuna mchawi anakukimbiza, hakuna mtu anakuinukia, lakini wewe mwenyewe unajiroga kwa sababu you don't do exactly what is expected of you. Kama Mungu anatarajia ufike na mapema kanisani, usurrender, umwange roho yako mbele za Bwana, lakini anapoona ya kwamba you are not in doing the way you are supposed to do, alafu unakuta ya kwamba wewe ndio unajiroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri na ni vyema unaelewa ya kwamba ukiingia kanisani unaweka kando umaridadi wako, unaweka, you put aside your position, you just surrender unto the Lord. You surrender your body, surrender your soul, you surrender your spirit, you worship our God in truth and in spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoiangalia huduma ya Kristo mwenyewe alipokuja hapa duniani, aliwashangaza watu wengi kwa sababu alikuja akaharibu mitindo ile tunaita mila na desturi za Kiwayahudi. Kwa maana Wayahudi walikuwa ni wastaarabu, walikuwa ni wasomi. Wayahudi walikuwa na watu wanaitwa Mafarisayo na Masadukayo. Wayahudi walikuwa wametawaliwa na Greeks, wakatawaliwa na Romans. Hawa ni watu wali introduce education, development and a lot of businesses, na wakawa ni watu wa kisasa. Lakini Yesu alipoingia duniani alikuja na neno iliyojawa na Roho. Alikuja kubadilisha desturi zile alipata. Akakuta watu wanaombanga hivi, anasema in the name of Kabudi Mahanda. Lakini alipokuja akaingiza Roho, akawachukua wanafunzi, akawaketisha milimani, akawaambia blessed are you, kwa sababu mnaabudu Bwana ndani ya roho na ndani ya kweli. Na itabidi kanisa iamuke. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kanisa iamuke ikiwa ni siku ya Jumapili, you wake up very early in the morning, you go into the house of the Lord and you worship your God even before you listen to the word of God. Kwa maana kusikiliza neno inakuwa ni kujengwa baada ya wewe kumsifu na kumwabudu Bwana. Na hiyo ndio ninapenda, I love that. Na sitaacha na sita kimya, nitaendelea na kukujulisha. Nataka niwakaribishe pia wale wako kule nyumbani, sehemu zile unatuona ukiwa, ni vyema unatuandikia message ukiwa pale nyumbani, utuambie mimi naitwa fulani na ninawaangalia nikiwa sehemu fulani, ili tukapate kuelewa washirika wetu wa kule nyumbani wanatoka maeneo gani. Kama uko Nairobi, tuambie specific uko Nairobi wapi, Pipeline, uko Nairobi Kileleshwa, uko Kibra, uko Nairobi sehemu za Lavington, wherever you are watching from, allow us to know where you are, and the Lord God is going to bless you. And also those who are watching from overseas, wale wako kule nchi za nje, pengine utuambie where exactly you are, and the Lord God is going to bless you in the name of Jesus Christ.
Mtu mmoja aseme amen. Na leo ninaendelea na mafundisho yetu, na nilikwambia nitakufundisha mpaka usikie vizuri sana. Nitakufundisha about tithing. Na leo ninaongea about 7 steps to become financially useless. Bwana Yesu asifiwe. 7 steps to become financially useless. Now, this is the reason as to why many people are useless as far as finances are concerned. Ni nini inafanya usiwe na pesa? Ni nini inafanya ukipata pesa inapotea? Na main topic ni tithing, but today I want to show you 7 steps that will make you become financially useless. One thing you are supposed to understand is that God has given many talents to many people. Na kila mtu ako na talanta ambayo ameketi nayo. Na your tithe is one of the talents. Kwa sababu Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu hataki msumbuane na atafanya vile anaweza msisumbuane. Lakini Mungu anakupatia the will of choice. You can choose to obey, you can choose to disobey. Na huyo ndio anaitwa Mungu. Anatupatia freedom in the land of the living. Na katika hii dunia tunakaa, Mungu asukumi mtu aokoke na mtu afanye dhambi. Na I call this tithing talent. Tithing talent. Kwa maana ukiona mtu anatoa fungu la 10, hiyo ni talent. Na the talent speaks of anything God has put in your hand. Once it is yours to use, it is a talent and you must deploy it according to the will of God. Kwa maana Mungu anakupatia 10,000, Mungu anakuambia that is your talent, na anakuambia utumie. Lakini kabla hujatumia, swali ni, am I using it according to the will of God? Or ninaitumia kwa sababu imeingia? Kuna watu wanatumia pesa zikiingia mkononi kwa sababu zimeingia. Na there are people who bury their talents and refuse to use them. In the book of Matthew chapter number 25 verse number 25. Mathayo Mtakatifu 25, 25. Na ninataka nikupeleke through a series of related steps many Christians become financially useless to God. In spite of many financial breakthrough zile Mungu anawapatia, they fail to become useful financially to the kingdom of God. Na ndio maana ninataka nikuonyeshe ya kwamba chochote uko nacho, hata ile nguo umevaa si yako. Na ukicheza nayo utakalia kiti ikiwa na msumari, itakamatwa na itararuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ushaona umenunua kanguo mpya kabisa, unakapenda, unapigwa tu picha tu selfie hivi hivi, alafu unaenda unakalia mahali, ukiinuka kanararuka, rrr, ndio ujue si kako, ni kukatumia unakatumia vibaya. Biblia inasema nini?
Mathayo 25 kuanzia mstari wa 25. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama.
Kabla hujatazama, hebu ngojea. Bwana Yesu asifiwe. Point number one, or step number one to become financially useless is the fear of tithing. Kama unaandika, andika the fear of tithing, kuogopa kutoa. Biblia inasema, hebu rudia hapo mpaka mahali ilifichwa.
Basi nikaongopa,
Nikaongopa. Na nataka katika Biblia yako underline the word nikaongopa. Na watu wengi huwa hawatoi fungu la kumi because of the fear, wakaongopa. Biblia inasema, and I was afraid and went and hid thy talent in the earth. Nikaongopa alafu nikafanya nini?
nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Huyu ni mtu aliachiwa talanta, na wakati aliyemwachia talanta alikuwa anaenda safari, akamwambia occupy till I come. Lakini alipoachiwa, tuseme kwa mfano umepewa 5,000 na nikakwambia kaa na hizi pesa mpaka nirudi, alafu wewe unaongopa nikirudi nisikose ile pesa, unaenda unaficha, ndio nikirudi unichukulie. Na kuna watu wameficha pesa, na pesa si ya kufichwa, ni ya kutumia. Am I talking to somebody? Ninapokuachia 5,000 na niende Amerika, unavaa mama kio, uichukue uiweke kwa biashara, nikikuja unirudie na uachwe na faida. Lakini huyu alipewa akaongopa na akaficha. Na watu wengi wanapopata pesa wanaongopa, the fear of tithing. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Fear is an evil spirit which paralyzes Christians into inactivity. Mkristo yeyote anaongopa, hakuna kitu itawahi tendeka katika maisha yake. Kwa maana pengine unapata 5,000 na expenses zako ni 8,000, unaongopa ukitoa tithe ile inabaki haitaweza. Inaitwa the fear of tithing. Now fear is one of the greatest force that keep people from using their talents. If for example you have a talent na unaongopa, ile talent haitawahi tumika. Watu wengi katika kanisa wako na talent, na nimekuambia hivi na usikilize vizuri, talent ni kile kitu kimepeanwa na Mungu katika mikono yako, inaitwa talanta. Mungu anaiweka mikononi mwako, alafu unaanza kuongopa. So ukiangalia maisha ya watu wengi, uoga umesimamisha talanta zao zisitumike, na watu wengi ambao hawazalishi ni kwa sababu ya uoga. Kwa mfano, utasikia mtu anasema niko na 10,000 na ninaongopa nikiingia kwa biashara, ninaongopa zinaweza zikapotelea. In fact, wale watu wana risk huwa ndio wanafaulu in this life. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nikuulize, unaenda sokoni unanunua nguo, unakwanga umepigia mtu simu, sio ni kuriski? Lakini kuna mtu hawezi akariski, na nataka leo nisikilize vizuri, kwa maana nimekuja kutoa pepo ya ujinga katika akili ya kuongopa. Unataka kujenga tangi ya maji, unasikia fulani yake alijenga na ikapasuka, maji ikamwangika, unaacha. Kwani wewe ni yeye? Si pengine yeye aliweka simiti vibaya. Enda ujenge yako. Huwa ninawaambia yule mtu alitengeneza bulb, hizi bulb zizi unaona zinawaka, angekuwa muoga leo hatungekuwa na bulb. Ya kwanza ana test inaungua, ya pili ana test inaungua. Kama alikuwa wa kiroho angesema shindwe rushwe, na anaachana nayo kabisa. Ya tatu ana test inaungua. Ziliungua balbu za kwanza 100 na achoki. Na unjue ni pesa anaweka, na ikiungua lazima anunue material zingine. Ya 101 ndio iliwaka, lakini hata hizo zinaunguanga, si ni kweli? Na ikiungua unanunuanga ingine. Inamaanisha hapa ni kukaa bila kuogopa.
Lakini watu wengi huwa wanaogopa, na ndio unaona Wakristo wengi hawana matunda katika zile vitu zinaingia kwa mikono yako. Mungu anakupatia kazi, ile kazi unalipwa mshahara wa 20,000. Mungu anakuambia toa 2,000 kama fungu la 10. Unaogopa, ile kazi inakatika, na unakuja kanisani uombewe upate ingine. Sistahili kukuombea upate ingine, ninafaa nikufundishe njia ya kuweka hiyo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee mwingine alitutembelea hapa na ni mgeni, imagine, hata sijamjua vizuri. Akakuja aliketi hapa akasikiliza nikihubiri mambo ya tithe. Akanipigia simu, akaniuliza, "Pastor, uko wapi?" Nikamwambia niko hapa. Akaniambia mimi sitaki maombi ya kunipate kazi, ninataka tu niwe mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi. Na aliposikiliza vizuri akaniambia, mimi pasa nimekuwa nikikula fungu la kumi kabisa. Na alipokuja alikuja ameniletea fungu lake la kumi. Akaniambia kutoka leo nitakuwa mwaminifu, shika. Nikaipokea nikamwombea. Jana nikikaa nikaona ameniwekea pesa kwa simu. Nikampigia simu nikamuuliza, "Hello, nimeona message ni nini?" Akaniambia, "Pasa, tunapatanga pesa mingi. Nimeenda tu mahali nikapewa pesa, na ulituambia kabla tujakula tunamalizana na Mungu." Akaniambia hiyo ni tithe. Na allow me to tell you something. Huyo mzee alikuwa anafanya kazi ya vibarua. Jana jioni akanipigia simu, amekonfirmiwa kuwa manager. Na akaniambia na mimi nitakaa kwa uaminifu, kwa maana ulituambia hautatuombea tupate pesa, ni sisi tutajitetea tupate pesa. Nataka nijitetee. Allow me to tell you something. Hii mafundisho ninakufundisha ufunguke, uache kuenda maisha ya roundabout, kuzunguka mahali pamoja ukatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nilikuwa ninaonyesha my wife kila siku na kuanga na karatasi. Ukinitumia 200 kwa simu naandika kwa hiyo bahasha 20. Mpaka watu wananitumia 50 naandika kwa hiyo bahasha shilingi 5. Ikifika jioni ninahesabu hizi kama ni zimefika 1000 nina forward kwa simu ya Apostle Musili. Na simpigii simu nikishinda nikimwambia Apostle niombee. Kwa nini? Kwa maana siye ninapea, ninamalizana na Mungu. I was showing my wife nikamwambia this is what, hivyo ndio nina operate nowadays. Ile tu ninaachwa ya mwisho wa mwezi ni ile mnatoa inaandikwa, hiyo ndio inataidhiwa. Lakini kila siku ninatoa fungu la kumi. Na nikakwambia we nipatie muda tu. Utakuja kusema ninajiombea na sikuombei. Na sijiombeangi, ninatii sheria. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na ninaweza nikakumbuka nyakati fulani when fear tried to keep me from serving God, even using my talents. Siku moja tulipokuwa wageni Thika, nilikuwa siwezi jilipia nyumba, siwezi lipa kanisa. Miezi 6 Apostle Musili akaniita. Akaniuliza, "Steve, sijaona fungu lako la kumi. Unajua sisi wachungaji hatupembelezi." Nikamwambia Apostle, napatanga kidogo. Akaniambia, mimi sitaki hiyo kidogo yako, hata ukiniletea hata inisaidii. Ni kama unachota maji ya kikombe unaenda kumwaga kwa bahari na unaambia bahari nimekusaidia. Akaniambia, ninakuuliza kwa sababu sitaki uwe mhubiri maskini. Si kuombei utajirike, kuwa unalipa fungu lako la kumi. Alinikemea nikasikia aibu, lakini leo amenisaidia. Leo sikosi ya kukula hata kukiwa na corona. Sikuli ya kulipia watoto school fees. Why? Principle Ni kuvunja roho ya uoga. Biblia inasema niliogopa. Hiyo mstari inasema nini? Niliogopa nikaenda nikaficha my talent in the earth.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Ehe. Nilienda nikaficha talanta yako katika ardhi. Kwa hivyo namba 1 ni nini ilifanya huyu mtu? Waliachiwa watu watatu talanta, lakini huyu mmoja aliogopa, na ndio Biblia inasema anyang'anywe kwa sababu ameogopa, na aliponyang'anywa ikapewa yule hakuogopa. Na nimekuja nikuambie, kama hutoi tithe, hata hiyo kazi utanyang'anywa, na siku kulaani ni maandiko. Amen zimeenda wapi? Si uniambie amen nzuri. Unanyang'anywa alafu unakuja unapanga laini, unasema mchungaji, nilinyang'anywa baraka, nilinyang'anywa kazi, ama siku hizi customer ninawaonea kwa jirani. Hiyo ndio inaitwa kunyang'anywa. Kwa maana huyu aliogopa na akanyang'anywa, ikapewa yule hakuogopa. Na hivyo ndivyo inaitwa the fear of tithing, inafanya watu wanyang'anywe. Kanisa la A.T.G Thika, nitakuhubiria mambo ya tithing mpaka watu waache kung'olewa mapepo, waanze kupanga laini wakilete tithe. Hallelujah. So that is step number 1. I'm talking about the 7 steps to become financially useless. Step number 2, hiding. Ya kwanza ni fearing. Ya pili ni hiding the tithe, kuficha fungu lako la kumi. Kuficha. Ya kwanza iliongopa. Rudio mstari.
Basi nikaogopa,
Ya kwanza nimesema ni kuogopa,
nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
nikaenda. Kwa hivyo hiyo mstari iko na point mbili. I feared, I was afraid. So the fear of tithing. Then number 2, hiding the tithe. Nilienda na nikaificha. Na fear causes you to hide. Uoga unaleta kujificha. Kama kuna mtu unamuogopa, ukisikia anaongea, unakimbia, unajificha. Kwa sababu ni kwa nini watu huwa wanaficha? Ni kwa sababu ya kuogopa. Pengine financially unaogopa utakuwa bankrupt, unaenda unaficha tu pesa twako. Ndio unasikianga mtu anasema nimeficha tu pesa. In fact, kama wewe ni mfanyabiashara, wacha kuficha pesa. Chukua hiyo pesa weka kwa biashara. Lakini ukiweka kwa biashara, make it sure umetithe. Lakini ukificha, ukiogopa utaficha. Na corona imetufundisha kuficha. Kama kuna wakati watu hawajatoa tithe ni wakati wa corona. Ukiuliza mtu anakuambia ambia pastor hata huku kwangu kumekauka. Ukumbuke hii ni ya Mungu, si ya pastor. And many people conceal all they fear. Na ndio unaona wana uoga mwingine haueleweki katika maisha yao. Wanaogopa maybe nitapoteza, maybe, maybe, maybe. Na ndio unaona potential ya watu wengi haionekani, imefichwa, kwa maana walificha naye Mungu akaficha potential. Je, nikuulize, umeficha talanta yako ama umeiweka inaonekana? Wengine wako na gift wamezificha, wengine wako na talanta wamezificha. Fear itakufanya ufiche your gift. Pengine kuna watu ni waimbaji. Waimbaji namna gani? Wamepewa kipawa. Nakumbuka wakati corona ilikuja, my wife alianza kuimba, alafu ile studio alienda ya kwanza aliimba, yule alikuwa na mrekodi akamuuliza, hii sauti yote umekaa nayo? Pengine aliogopa akaficha, lakini siku moja akaamua.
Unaona Pastor Mesha Kavila unaimbanga hapa. Unaweza enda studio watu washangae na wakuulize, na ulikuwa miaka yote ulikuwa wapi? Pengine uliongopa hauna pesa ya kurekod, uliongopa hauna mtu wa kukusupport. Uoga unafanyanga mtu ajifiche. Ama unaweza kuwa wewe ni mhubiri kama mimi, lakini ukisimama mbele ya watu nitaanza wapi? Samahani. Uoga unafanya ile talanta yako inafichwa ndani yako. Tuko na watu wengine hata ni walimu na wengine ni watoaji, they are givers. Na kuna kasumba ingine ya mimi naongopa kutoa watu wasione kama ninajionyesha. Mimi nikianza kutoa hata ukiona najionyesha, wewe utaona nikijionyesha, lakini mimi namalizana na Mungu. Unajua kuna watu ukimwambia lete ngiri moja, nakwambia anakuja kwa ofisi anakwambia pasa, siku ilikuwa nataka kujionyesha. Najua watu ni wambaya. Ukiongopa utaficha. Sema amen. And these are the steps to becoming financially useless. Number 1, niliongopa. Number 2, nilificha. Number 3, inaitwa a fault finding attitude. A fault finding attitude. Kuna kuwa na attitude ingine ya kutafutilia makosa. Inaitwa fault finding attitude. Hiyo ndio inafanya mtu akuwe financially useless, or you become financially useless. In the book of Matthew 25, hebu rudi pale nyuma 24 inasema nini?
Inasema, akaja na yule aliyepokea talanta moja, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu
Akasema nini? Bwana, nilitambua wewe ni mtu mgumu.
mgumu,
Siki hawa ni watu wanatafutanga sababu ya kutotoa. Huyu ni mtu aliachiwa talanta, anaambiwa rudisha. Badala arudishe, ameanza kutafutilia bwana wake makosa. Nataka nikuonyeshe leo vile watu huwa wanatafutia mapasta makosa mpaka hawatoi fungu la kumi. Nilitambua wewe ni mtu mgumu. Endelea.
Wavuna usipopanda,
Unavuna usipopanda,
wakusanya usipotawanya.
na unakusanya usipotawanya. Sema sio mimi huyu. Sema sio mimi. A fault finding attitude. Kuna watu wako na attitude ya kutafuta makosa. Ukimuuliza ni kwa nini haukutoa tithe, anakuambia niligundua pasa ni mgumu. Sasa huyu alimwambia bwana wake, bosi wake, ya kwamba ni mtu mgumu. Na huyu ni mtu ambaye alikuwa amepewa talanta moja na hakuifanyisha kazi. Ni kwa nini hakuifanyisha kazi? Because he found a fault with the master who sent him. Kwa hivyo watu wengine wanakuwa wanatafutilia makosa yule anawaongoza, wanatafuta makosa na anasema vile nimeona mimi sitakuwa ninatoa yangu. Na ninakwambia hizi ndizo vitu zinatufanya tuwe financially useless. Kwa maana si kazi yako kutafuta makosa. Na you don't give to the man of God, you give to God through the man of God. Mtu mmoja aseme amen. Na unakuta hii ni tabia ya non-tithers. Wale huwa hawatoi mafungu za kumi. Wana hii tabia sana ya kutafutilia makosa instead of getting involved in the work of God. They sit back and analyze others who are fighting hard to do something for God. You hear somebody saying, kwa mfano, wacha nipeane mfano ya watu wawili. Nichukue Karen na Annie Njoki. Hebu simameni. Msimame, muwekaa karibu. Sasa Annie Njoki anachukua bahasha, anaweka 3,000, anaandika tithe. Alafu Karen, ni mfano ninapeana. Karen anaanza Kuzunguka akiambia washirika, ani anajipendekeza kwa pastor. Mliona hiyo mbasha nyinyi? Kwani hiyo pesa alitoa wapi? Hiyo si tithe, ni kujipendekeza. Hiyo ndio non-tithers wanatafutianga wengine makosa. And that is why in the church we have people who are financially useless. Unaweza mkakaa chini. Nimepeana mfano na wao kwa maana hata wakinichukia hakuna mahali watanipeleka. Kuna wengine nikipeana mfano hapa watahama church. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu ni mtu anaangalianga, akiona mwingine anatumikia Mungu anaanza kuongea. Ah, hiyo ni kujipendekeza kwa pasa. In fact siku hizi Museveni anapenda kujipendekeza sana. Sasa hiyo tithe ya Kumbe that is the character of non-tithers. Kwa sababu wakati tunatumikia Mungu na vitu zetu, tunafaa kufurahia na tunafaa kuishi na furaha. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. It is not difficult to find fault with someone or something if you are looking for it. Ukitafutilia mtu makosa utaiona. Kwa maana kila mtu anakuanga na strong point na weak point. Kwa hivyo saa hii ukitaka kutafutilia Pastor Nzibora makosa, utamtafutilia na utampata naye ukitaka. Na ndio ninasemanga kama umekuja kanisa, kuwa umekuja kanisa kuabudu, wachana na watu. Ingia ndani ya nyumba ya Bwana, abudu, salimia watu, enda kwako, wache kutafutia watu makosa. Wewe ndio unajuanga fulani alikuwa amevaa nguo fupi, ulikuwa unatafuta nini kwa nguo ya wenyewe? Wewe ndio unajuanga fulani alikuwa hajachana nywele. Shukuru Mungu hakuleta nywele, alikuwa ameleta roho kanisani. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na wewe ndio unajuanga mtu alikuwa na nyonyi kwa meno, hakuwa amembrush, alicheka nikaona sukuma. Thank God kuna watu wamembrush meno na hawakuji church. Huyu hajabrush na anakuja kusikiliza pastor wake. Ukikuja kutafutia watu makosa utaiona. Huyu mtu anaachiwa talanta na yeye akiitishwa badala arudishe na anyamaze, anaanza kuambia bwana wake, niliona wewe ni mungumu sana. Ukidhabalota abana. Yaani unavuna mahali hujapanda. Na hivyo ndio watu wengine wanasema, sasa hii pesa yote nimefanyia kazi wiki mzima nikapata 100,000, nipelekee pasa ngiri 10. Mwana unajua kedhabalota abana. Yaani anavuna mahali hakupanda. Alafu unasema mimi sitoi. Na ukisema hivyo now you become financially useless. Bwana Yesu asifiwe sana. Aki ninafurahia nikikumbiria hii, kwa maana katikati yenu nitatengeneza tajiri mmoja. Bwana asifiwe. Wewe unikasirikie na uone ni kama wewe ndio nina target. Hata hiyo utasikia mtu anasema, "Pastor, leo ninyo kutina." Yaani huwezi ukakosa makosa. Na kwa hii dunia hata mtu akikwambia wewe ni mbaya, ujue hii dunia ukitafutiwa makosa itaonekana. Kile inafaa ni upelekwe kanisani na kile kimekupeleka. Wewe unakuja kuambia mtu amevaa nguo fupi, huko kwa club wanjivunike. Tutasema hiyo ni unduma umeitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Watu kama hawa wanakuanga na sababu ya kutotoa. Niliona pesa inatumiwa vibaya. Wewe uliona pasa ile kiatu alikuwa amevaa. Si angekuja nimuonyeshe viatu ya 200. Angekuja. Sasa hii inamaanisha pesa inatumiwa vibaya. Na unjui hata pengine alikutana na mtu kwa barabara akamnunulia kiatu. Lakini wewe unaona zikitumiwa, alafu kupitia hapo utoi tithe, pesa inatumiwa vibaya. Si huyu jamaa anaambia bwana wake, niliona wewe ni mungumu sana. Yaani anaambia boss, hebu ambia boss yako wewe ni mungumu, uone kama utasimamishwa kazi. Wewe fanya kazi na uachane na ungumu wake. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na watu kama hawa huwa hawaangalii kitu kingine, wanaangalia makosa. Kila mahali wanaenda wanatafutilia watumishi makosa. Unajua Mungu angejua na angekuwa hataki makosa, na hii ninaongea bila kusema pole, Mungu angetuma malaika akuwe pasta wako. Na Mungu akituma malaika, utatafuta makosa kwa malaika na utaona. Saa zingine utaona pasta anakuhubiria amesahau kuchana nywele, alafu unasema hiyo kitu ilikukwaza sana. Siwaambie Mungu akutumie malaika moja akuwe pasta wako ambaye nywele yake inakarangiwa mbinguni, ambaye hutaona. Na Mungu alijua tu hawa ni watu wako na makosa, na akawachagua wa kukusimamilia. Lakini wewe badala uone Mungu unaona makosa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na ndio unaona ndio watu walizuia Musa kuingia Kanaani. Walikuwa wanafanya Moses anakasirika. Kila wakati Moses anawaongoza, wanampigia kelele, anakasirika mpaka kufika Kanaani. Na ndio unaona Musa wakati anaona Kanaani pale ikiwa pale juu ya watu, anaenda mlimani na anaenda anakataa kurudi. In fact Moses alienda mlimani akakufa akiona Kanaani. Na wakati alikufa ndio hao watu wanakuanga wa shetani. Mtu wa kwanza kufika mahali Musa alikufia alikuwa ni shetani. Shetani alifika na kikosi chake, akafika kuchukua mwili wa Mose akazike. Akifika naye akakuta Michael naye ametumwa na Mungu akazike. Unajua Moses hakuzikwa na watu, alizikwa na Mungu. So Mikaeli akifika alikutana na shetani, na shetani hakutuma malaika, alikuja mwenyewe kuchukua. Anasema nimekujia Mikaeli anauliza shetani ni nini? Akaambia Moses, tumekujia mtu wetu tukazike. Na ni ukweli. Shetani akaanza kupruvia malaika Michael vile Moses ni wao. Akamwambia Moses aliitwa na Mungu lakini alikuwa ni mtu wa maasira. Anauliza Mika, maasira ni ya nani? Ni yako. Kwa hivyo alikuwa na hasira, ni wangu. Aliambiwa na Mungu aongee na mawe, akaitandika juu ya hasira. Sasa anakosea Mungu, si ukikosea Mungu unakuwa wa shetani yeye. Ndio maana tuko hapa tunamkunjia. Michael akashindwa na shetani mpaka akaambia shetani mwenyewe, Mungu akukemee. Angekemewa na Mungu si mtu mwingine. Shetani alikemewa na Mungu ndio atoke kwa mwili ya Moses. Kwa maana ni kweli Moses alikasirika, lakini Moses akitubu hasira, shetani ulikuwa wapi? Kwa hivyo kumaanisha ukitafutia watu makosa utaipata. Am I talking to somebody? Ukiamua leo kila mtu kazi yako ni kwenda ukitafutilia watu makosa. Na ndio ukioa na ukiolewa unajua ufai ya kwamba Oliver yule dada utaoa ako na makosa na wewe pia uko na makosa. Lakini mnaomba Mungu badala ya kuangalia makosa mnaangalia pande nyingine. Wewe unajua chai yako weka sukari vizuri, lakini unashindanga ukimwambia we toka hapa ama nikumgonge kama ile chai ya jana. Wachana na chai ya jana.
Mtafutie kakitu kazuri alifanya, hata kama ni miaka 10 ilipita. Haki unamwambia kile kiatu uliniletea, hiyo kiatu inanipelekanga miles. Unamkumbusha kakitu kazuri alifanya. Lakini enda kwa familia. Unajua jana hukuchukua simu yangu. Tutaishi hivi. Nitahakikisha ukipiga sichukui yako. Kutafutania mako. Acha nitoke kwa hiyo point. Vile mnaniangalia ni kama mnanitafutia makosa. Mkitoka muende, badala muongee vile service ilikuwa nzuri. Hiyo inaitwa point number 4. Number 3, number 4. Number 4 ni despising the smallness of your tithe. Despising the smallness of your tithe. Kupuuza uchache wa fungu lako la kumi. Mtu mwingine utapata 500 na 500 tithe yake ni 50. Alafu utaona ikikaa kidogo useme hapana, wacha niikule, nitapeleka ikiwa kubwa. That is one step of becoming financially useless. Na ukiangalia yule jamaa pale tumesoma amesema unavuna mahali au kupanda na unakusanya mahali au kutawanya. Ukiangalia alikuwa amepewa talanta moja. I think aliona ikiwa ndogo, akaona vile iko ndogo, akasema hapana, hii sitaifanyia vile inastahili. So men who receive one talent, though it was too small to make any significant profit, he felt, alisikia, it was better to do nothing than to waste his time. Ni kidogo sana hii, siwezi lipa fare, ni fare ya 100, nikipeleka tithe ya 50, wacha niikule. So kuna wale watu wana despise the smallness of their tithe. Na huyu jamaa alikuwa hivyo. Despising your tithe because it is apparently small is one of the most dangerous spiritual mistake you could ever make in this life. So ukiona tithe ni kidogo na uone ni kidogo, we kama umepewa mahali ya kutuma, tuma na unyamaze, kuliko kupuuza. Mimi nachukuanga bahasha saa zingine, ninaona bahasha ya tithe, mtu ameandika tithe na ameweka 20 bob ile ya king'ori. Ninafurahia kwa maana ninajua mtu alikutana na mia ngapi? Mbili, na akasema nitakula 180 na hii 20 ninarudishia Mungu. Na ila hali kuna watu wanapatana na hiyo 200, wanaona 20 ni kidogo, wanakula. That is a step of becoming financially useless. Na unashinda ukisema pasta niombee, lakini kile unaombewa unapata, unaona kikiwa kidogo. Ninataka tu nikutayarishe ukaange na kalamu na karatasi. Mtu akikutumia 200 unaandika 200 na hapo mbele unaandika tithe 20. Mwingine anakutumia 50, unaandika 50, hapo mbele unaandika 5. Ikifika jioni hesabu, hata ikifika 50 kama unaona inaweza kukuletea shinda, itolee hapo kwa hapo. In fact, si lazima uombewe juu umetoa tithe. Tithe haitolewi, huwa inalipwa. And I told you on Sunday, giving starts after paying your tithe. There is no giving if you have not paid your tithe. So ukitaka kutoa ngiri mbili, mia moja, hakikisha unatoa baada ya kutoa fungu la kumi ama kulipa fungu la kumi. Point number 5. Nimekuambia namba 4 ni kuona ikiwa kidogo. Number 5, not wanting to be cheated. Ati mimi sitaki kudanganywa. Not wanting to be cheated.
Nataka tuna hiyo mstari Matthew 25 mstari wa 26. Anasema nini?
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya
Ehe. Ehe. Wewe ni mtumwa mbaya na wewe ni mlengefu.
na mlegevu, ulijua
Wewe peke yako niliyewaachia mkiwa watatu, lakini wewe ulinjua.
ya kuwa navuna nisipopanda,
Wewe unajua, yani uliona ninakudanganya. Unajua, kwa maana kama nilikuachia talanta moja uniletee zikiwa mbili, na ni wewe umesweti, sio mimi. Kwa hivyo ulijua ninavuna nisipopanda. Endelea.
na kusanya nisipotawanya.
Na ninakusanya mali nisipotawanya. Kwa hivyo huyu master anamjibu, anamwambia wewe ndiye unajua. Kwa hivyo uliona unadanganywa. So people, they don't want to be cheated. Unamwambia lete fungu la kumi, anakuambia unadanganywa. Hakuna kitu kama hiyo. If you read in the book of Philippians ama wa Filipi chapter number 2 mstari wa 5, kuna kitu Biblia Paulo anaandikia kanisa la Wafilipi. Anawaambia, let this mind be in you which was also in Christ Jesus, whom being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. Wa Filipi, Philippians 2:5.
Iweni na nia hiyo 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 ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Ehe. Hiyo nia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Endelea.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Alikuwa ni namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Endelea. Alijifanya kuwa hana utukufu.
akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Yaani alijua, Yesu alijua anatoshana na Mungu, lakini hakutaka. Alijifanya kuwa mtumwa, akazaliwa kama mwanadamu. Na wale watu hawataki kudanganywa, unakuta ya kwamba wana sababu ingine ya kutolipa fungu lao la kumi, na akili yao inawaambia I'm being cheated, ninadanganywa mimi na siwezi nikapeana. Kwa hivyo wanakaa na fungu lao la kumi. Na ukiangalia many developing countries do not realize that this is the reason why they are unable to develop. Watu wale hawatoi, kama ni ile ya KRA, you don't give that money, unakuta that country is not in development. Na makanisa ya kiroho, mimi nimekaa hapa Thika na nimekuja nikakuta wachungaji wengine wakiwa na makanisa, na unakuta mpaka leo pastor ako na over 20 years na kanisa inataka kuanguka na washirika wanaona, and they cannot give money to build that church, kwa sababu wameimbia Mungu fungu lao la kumi, and that is why kanisani hakuna development. Ukiangalia kanisa vile ilianza ndio hivyo, hakuna kitu, yani ni vumbi, wanamwanga maji. Unajua kuna kanisa ingine tulikuwa tunamwanga maji pale kabla hatujaanza ibada. Tulikuwa tunamwanga maji, tunamwanga maji, tunamwanga maji, alafu tukiimba tunarukaruka, viatu zinabeba matope. Alafu yani na mimi nilikuanga na maono, aki Mungu atusaidie sana. Hata kama ilikuwa na matope pale mbele, nilikuwa nimenunua ile karatasi ya black nikaweka kama carpet. So nikikanyanga pale na viatu zikiwa na matope, lakini inakuta umehamisha tu matope kwa carpet. Yani tu nilikuanga na maono. Na kanisa zinaweza kaa hivyo even for more than 20 years ikiwa ni ya matope na carpet. Kwa nini? Kwa maana fungu la kumi ndio inaleta maendeleo kanisani, lakini watu wanaona kama wanadanganywa, na wakiona kama wamedanganywa wanaacha kutoa mafungu za kumi.
Alafu kanisa inakaa katika state mbaya sana. Just the thought that someone is cheating you will cause you to withdraw and hold back. No one likes to be cheated. Many people do not work in their churches because they feel the pastor is cheating them. This causes many talents to remain hidden and unused. So there are those who say they should go to work and give 10% to the lazy pastor. No, siwezi nikapatia pastor wetu, ni mlazy sana. Si ni mwanaume, si aende atafute job. Huyu jamaa anashinda akituambia twende atuombee. Ni laziness inamkalisha pale kanisani. Unajua watu nimekuambia watatafuta makosa alafu hawataki kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukilete malizana na Mungu na uende zako. Malizana na Mungu, enda nyumbani. Kuna mtu hata akikupea tithe anataka afuatilie uliitumia aje. Pastor, nilikuwa nataka nikuulize ile ngiri 10 nilikuletelea, ulitumia aje? Sema sio mimi. So feeling, ile feeling ya ninadanganywa makes people inactive and hold back their tithes, and that is very bad. Bad. Number 6. Step number 6 of becoming financially useless. Wickedness. Uovu, wickedness. Na ndio hiyo mstari ya 26 hiyo irudie tena. Matthew 25:26. Uovu unafanya watu wasitoe fungu la kumi, ama inafanya watu wakuwe financially useless.
Bwana wake akajibu,
Akajibu akamwambia,
akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlengevu.
Wachie hapo. Wewe mtumwa mbaya na mlengevu. Wickedness ni ubaya. Kwa hivyo watu wameokoka na ni wabaya. Na kitu kinafanya watu wasitoe fungu la kumi ni ubaya. Wewe mtumwa mbaya. Kwa hivyo bwanake alielewa ubaya wa huyu mtu. Na Mungu akiwa mbinguni anaweza akaona ubaya wako mpaka akashindwa na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. And the word wicked servant ukiangalia iko na deeper meaning. Na inamaanisha kuliko vile unaifikiria. So if you do not pay your tithes that God has given you, it may cause many people to go to hell. Why? Because that is wickedness. Wewe hautoi fungu la kumi, na wewe Mungu hajakuita uwe pastor. Mungu amekupea pastor, umupatie fungu lako la kumi, alafu pastor atatumia tithe kuhubiria watu wasiende kwa shetani. Kwa hivyo wakati unaona ninahubiri kwa Facebook, wakati unakuja weekdays unakuta wageni wamejaa hapa, ninatumia your tithe to preach to men and women who are supposed to go to hell and to rescue them from going to hell. Kwa hivyo fungu lako la kumi ukifika mbinguni utawekwa mahali mapasta waliwekwa, kwa maana utaambiwa Pastor Stephen wa A.T.G Thika alihubiria watu wengi akitumia fungu lako la kumi. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana apewe sifa. Hii stima imelipwa na tithe. Hall hii tunahubiria, mtu anakuja, tunafanyia watu deliverance, unasikia tumelipa hall, ni hiyo tithe inalipa. Hizi vyombo ndio siongee, ndio sinunuliwe betri. Kama hujatoa tithe hakuna betri. Na kukataa kutoa tithe utafanya watu wengi waende jehanamu. So that is why this Point of wickedness. Nimeiweka hapo. It will make you financially useless if you don't give your tithe. So avoid being called a wicked servant by giving the right portion of your income to the work of the Lord. If you give what is supposed to be given, then you can never be called a wicked servant. Ati mtumishi mlengevu na mumbaya. Hiyo si jina yako, sema amen. Number 7, step number 7, becoming financially unprofitable, worthless and useless. Becoming financially unprofitable, worthless and useless. Nataka unisomee Matthew 25, anza mstari wa 20, 28. Inasema nini?
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo.
Sikiliza sasa. Ndio unasikia, nataka nikuonyeshe vile kazi, vile unanyang'anyangwa kazi, unanyang'anywa biashara, alafu unakuja kusema hiyo mtu amekunyang'anya ni kama anatumia kamuti. Mungu mwenyewe anapeana ruhusa, anasema basi fanya nini?
Mnyang'anyeni talanta hiyo,
Mnyang'anyeni talanta.
Mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Sikiliza, na mrudi mupeane. Unasikia kazi yako imechukuliwa na ikapeanwa. Mrudi mupeane kwa yule ako na talanta 10. Endelea.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa,
Mwenye kitu atapewa
na kuongezewa tele,
na ataongezewa kwa utele.
Lakini asiye na kitu,
Asiye na kitu,
hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Hata asiye na kitu, hata kile ako nacho atanyang'anywa.
Na mtumwa yule asiyefaa, mtupeni mbali katika giza la nje.
Sikiliza, anaitwa mtumwa asiyefaa. Imagine Mungu anakupea pesa utoe tithe, unakataa kutoa, jina lako linabadilika, unaitwa mtumwa asiyefaa. Mtumwa asiyefaa mumnyang'anye na mumutupe katika giza. Ni nani wako huko kwa giza? Ama ni nini kinaendelea kwa giza? Malizia.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Hii ni kulia, unalia sina kazi, unalia sina hii, unalia. Listen and listen to me very careful. Kwa maana hapa watu wengi they have become financially unprofitable, worthless and useless. Na ndio anaitwa unprofitable servants. At the end of this parable, Jesus declared the servant to be unprofitable. Tukimalizia, Yesu ametangaza, yani huyu mtu ana faida. Kuna watu katika ufalme wa mbinguni, Mungu akiangalia anaona wale hawana faida, unprofitable servants. Katika nyumba ya Mungu hauna faida. Kazi yako ni kuja, unakaa, unajaza kiti, unangojea pastor, misa inaisha, unaenda nyumbani na unasema Sunday utarudi. Unakuja unakaa, misa inaisha, unarudi mpaka na wanatoa wamejificha, lakini wanamtolea Mungu. Mungu anawapromote, anawapromote, anawapromote. Alafu wale wengine kwa sababu hawatoi wanaingiwa na roho ya wivu. Unaanza kusema fulani na fulani anajipendekeza kwa pastor. Naye si kujipendekeza, ama unaanza kusema allow me to put this one. Kwa maana najua unatafuta makosa ndio upate makosa sasa. Unaanza kusema kama ni Frendina na Mama Muthoni.
Unasikia Frendina anasema, imagine pastor akiona Mama Muthoni lazima amuite, na mimi nimepanga laini hapo masaa mawili. Mimi najua anakuanga analeta tithe. We panga laini alete, nilipange stima kitambo ziende. Frendina useme amen. Na unaanza kuona kama ni dhambi, kumbe pasa kama leo asubuhi, allow me to say this. Leo asubuhi nimekuja nikakuta stima iko 0.5, mpaka nikajua keyboard ikishikwa kidogo itaanguka. Sasa naye John ananiuliza tunafanya nini, usiulipe. Na mimi ukweli hata kwa simu sina. Nashikashika simu najifanya nalipa, najifanya tu naambia John enda waambie nani Frank arudi kwa keyboard. Juu sasa yeye anisaidii kulipa, arudi kwa keyboard. Sasa kwa simu sina pesa. Hawa kila mtu amenisunguka. Tukiwa nimeshika simu nikaambia John na Mama Faith, nikamwambia kweli hii kazi ni Mungu. Sasa zile na vinya vinya simu, nikaona pesa imetoka kwa Equity. Mtu akanitumia pesa. Alafu hapo chini akaniambia that's my tithe. Nikalipa haraka. Nikaweka 1000 kwa stima. Na ni mtu amenitumia na akaniambia hiyo ni fungu langu la kumi. Nataka nikuonyeshe. Sasa huyu mtu pasa yeye mwenyewe hana ya kulipa na amefika Sunday asubuhi. Na saa zile stima inakatika, mtu mwingine, na hata huenda hayuko hapa, kwa maana angekuwa hapa angeleta, ameituma kwa simu. Kwa hivyo ujue saa hii ninaongea na tithe ya mtu hata hayuko hapa. Na nikuulize, mtu kama yule hawezi akanyang'anywa, lakini yule atoi, Bwana anasema you are unprofitable servant, hauna faida katika kazi ya Bwana. Nyang'anya upatie yule akona nyingi. And that is why unakuta mtu unasimamishwa kazi ghafla hata bila notice. Angalia ni tithe ngapi umekula. Na wengine wanasema wanaleta, unaleta mwezi, unaruka miezi 3, unaleta ingine, bado utanyang'anywa hiyo kazi. Hello? Am I communicating? Ninaongea na mtu? Wangapi wanabarikiwa? Ndio unaona watu kama kuna kitu inafaa kutoa fungu la kumi lina kupromote financially. Na mimi naweza kukuambia kama wewe ni mshirika, hata kama utaenda kushiriki mahali pengine, ukienda huko peleka fungu la kumi. Matoleo ingine itafuata baada ya kumalizana na tithe. Iwe kidogo iwe nyingi, ni ya Mungu. Na Mungu akasema huyu anyang'anywe, na aliponyang'anywa mambo yake ikaharibika. You see, hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Na Yesu, sometimes we make the mistake of acquiring something that is useless. Hata wewe mwenyewe, hebu nikuulize, ukinunua nguo ama ununue kiatu na ukifika kwa nyumba ukute ikusaidii, si inakuwa useless? Aha. Let us talk. Umenunua nguo haikutoshei, na ule mtu alikuuzia, mlikutana kwa barabara, hawezi rudisha. Ukanunua kiatu, receipt inasema goods once sold, haziwezi zikarudishwa. Sasa wewe huwezi ukarudisha. Kuna watu tukiingia kwa nyumba yao tunakuta uko na kiatu useless, uko na nguo useless, uko na jacket useless na ulinunua. Sasa wewe unaziangalianga unakasirika. Hivyo ndio Mungu anakasirishwa na wale hatoi tithe. Anaangalia hii kanisa ni wardrobe, hii zote ni nguo.
Lakini kuna nguo useless. Asivaliwi, asisaidii. Mtu anasema yani basi unatuita nguo. Mimi nakwambia kuna watu wa kutafuta mako na wataifa. Nakwambia Mungu angekuletea malaika haungepata makosa. Lakini kama amekuletea mwana Mwangangi, makosa utaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu, huwa ninauliza Mungu, je, ulikosea kuokoa yule ndugu ama ulikosea kuleta yule dada A.T.G? Hebu uliza jirani, Mungu alikosea kukuokoa? Hebu angalia jirani, muulize, Mungu alikosea kukuokoa? Unajua ninauliza hivyo nikimaanisha kuna watu useless. Mungu alikosea mama Kio kukuokoa? Yaani unajua mimi nakaanga chini najiuliza maswali. Na mimi najuanga ukitaka kufaulu jiulize maswali. Utafaulu, utapata majibu. Mungu akakuosha na damu ya Yesu Kristo, Yesu akakufa msalabani, akakwambia from today you become a new creation, you have turned out of your sins, then you turn out to be unprofitable. Jesus of Nazareth. Baada ya Yesu kutandikwa msalabani, baada ya Yesu kumwanga damu, baada ya Yesu kusema ani Njoki, kutoka leo nimekusamehe dhambi, wewe ni kiumbe kipya. Alafu wewe mwenyewe unajifanya unprofitable. Nataka leo ujiulize kazi yako ni gani katika nyumba ya Mungu. Are you useless and worthless to God? Because even ndio Biblia inasema, are you of any use when you come to paying tithes and saving people's life? Tafadhali usinje ukawa mtu asiye na maana. Usinje ukawa Mkristo worthless in the church of Jesus Christ. Become useful. Anza kutumika kwa nyumba ya Bwana. Nasema anza kutumika kutoka leo. Ukipatana na shilingi 20, ukipatana na 50, shilingi 5 ni ya Mungu. Become useful. Then you will become financially useful. Na utabarikiwa mpaka ukose mahali pa kuweka. Ndio Biblia inasema ni jaribuni in the book of Malachi. Malaki chapter number 3. Soma kutoka mstari wa 8, alafu nimalizie hapo.
Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini nyinyi mnaniimbia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuimbia kwa namna gani?
Tunakuimbia kwa namna gani?
Mmeniimbia zaka na dhabihu.
Mumeniimbia zaka na dhabihu.
Nyinyi mmelaaniwa kwa laana.
Mumelaaniwa kwa laana.
Maana mnaniimbia mimi.
Sasa zile laana zingine Mungu anasema tumelaaniwa na laana. Laana moja ni kunyang'anywa, kwa sababu utoi unanyang'anywa. And that is, hiyo ndio point imefanya watu wanyang'anywe kazi. Pastor, nimenyang'anywa kazi. Mumelaaniwa na laana. Alafu anasema nini? Endelea.
Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani.
Leteni zaka kamili ghalani.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Hata mimi ndio ninasema tithe ni ya kupeleka injili na kuokoa watu. Malaki anasema ni mulete kuwe na chakula.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Munijaribu kwa hiyo njia, asema Bwana wa majeshi.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwangieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Sikiliza, Mungu anasema tulete fungu la 10 katika nyumba lake ili kuwemo chakula nasi tuone. Anasema tumujaribu. In the entire Bible hakuna mahali tunaruhusiwa kujaribu Mungu. Mungu anajaribiwa tu na tithe. Munijaribu muone. Na allow me to say this. From today start trying God.
Na usingojee ihappen usiku, utoe leo ubarikiwe kesho. Zingine zitatake 5 years, zingine 10 years, zingine 1 year, zingine 2 weeks. Why? Kwa sababu Mungu haoni leo peke yake, Mungu anaona your future. And allow me to tell you something. Kama unataka kusave for your future, nilikuwa ninasoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba hazina zenu zikiwa duniani huharibiwa na nundu na kutu, bali zikiwa mbinguni haziwezi kuharibika. Na anawaambia ya kwamba mfungue nafaka mbinguni, mfungue akaunti za mbinguni. Na njia moja ya kumake sure akaunti yako ya mbinguni iko sawa ni kuweka fungu la kumi on daily, on weekly, on monthly and yearly basis. Kwa sababu kwa mfano mimi ukiniona hapa mimi ninajua kusave huku duniani. I have insurance. Mimi, na usiniulize kama Yesu sio insurance yangu. Mimi niko na insurance, na si ya kuinsure magari, ya ngari iko, ya ugonjwa iko, lakini iko na insurance ingine huwa ninaweka pesa na huwa inamature na iko karibu hata kumature maybe in one year's time. Na ikimature ile nimeweka tangu nianze kuficha, I know I'm be talking of millions of money. Sikiliza, allow me to tell you something. Kama hapa duniani unaweza kwa mwezi ukawa unaweka 1,000 kwa insurance, na insurance baada ya miaka 5 ama 10 inakupatia ikiwa millions, na ukifungua akaunti ya mbinguni na uanze kuweka fungu la kumi, wewe nikuulize, ukiwa na shida, mbingu itakupatia nini? Nataka ufikirie ile 200 unalete, ujue Oliver umeleta kwa pasta, lakini ni akaunti yako ya mbinguni. Kesho ukitoa, usiseme ile ya jana haikulipwa.